Tunavuka mto Kilombero tunaelekea Malinyi. Sasa ni zamu ya Mheshimiwa Antipas Mgungus Mjimbo, mbunge wa jimbo la Malinyi. Karibu sana, dakika 5 zinatosha kusafiri.
Saba kidogo. Mama Samia oye! Mama Samia safi! Mheshimiwa Dr. Samia, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nichukue fursa hii kukaribisha kwetu Malinyi, Ulanga, Mlimba, Kilombero. Kimsingi sisi watu wa huku shida zetu zinafanana na bonde zima la Kilombero. Pengine baadaye mawaziri wako au wewe mtakaposema neno kwa yale ambayo wenzangu wamesema Asenga na Kunambi, basi tungependa iwe ya bonde zima la Kilombero, sababu hatupata muda wa kueleza kwa kina jambo kwa jambo wakati yanafanana. Mheshimiwa Rais, kwa namna ambavyo unatupenda, ninaamini ipo siku utatenga muda kufika Malinyi kabisa kuzungumza na wana Malinyi kwa ukaribu. Utatenga muda kufika Ulanga kuzungumza na wana Mahenge kwa ukaribu. Utatenga muda kufika Mlimba kuzungumza na wana Mlimba kwa ukaribu. Tunafahamu umebanwa, lakini umepambana mpaka kufika hapa leo. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, wilaya ya Malinyi ni moja kati ya wilaya ambazo zimeathirika sana wakati wa masika. Pengine ndio wilaya pekee siku za kawaida halmashauri ya mji huwezi kufika, kwa maana mjini kwetu wakati wa masika. Mheshimiwa Rais, pamoja na mambo hayo ambayo nimeyasema, imekuwa kawaida kwa wananchi wengi wanaopiga kura hapa duniani kutotuamini sisi wanasiasa. Wapiga kura wengi wamekuwa wakibahatisha kwamba huyu bwana tunamchagua ubunge, udiwani na uraisi, ni kweli anaenda kutubadilishia maisha au ni wale wale wa porojo? Na ndio maana yakazaliwa maneno kama siasa mchezo mchafu, siasa ni uongo na porojo na kadhalika na kadhalika. Lakini kwako Mheshimiwa Rais imekuwa tofauti. Wananchi wa bonde hili pamoja na Tanzania nzima hawabahatishi tena hilo kwako, kwa sababu tayari umeshafanya mambo mengi huku kwetu kabla ya uchaguzi wa mwakani. Kwa hayo ambayo umeyafanya Mheshimiwa Rais, ni waombe wana bonde la Kilombero na Watanzania wote wakuchague kwa kura nyingi mwakani, kwa sababu tayari umeshafanya kuyadhihirisha. Na hata sisi wasaidizi wako wabunge na madiwani mara nyingi tunasafiria nyota yako Mheshimiwa Rais. Mimi kule Malinyi wananikubali, wananipenda sana, alkadhalika na wenzangu. Sio kwa maneno mengi, ni kwa sababu ya yale ambayo tumeyafanya kule jimboni. Lakini mwisho wa siku nimekuwa mkweli kwao, kwa wana Malinyi wenzangu, kwamba jeuri yote ninaipata kwako Mheshimiwa Rais. Tunasafiria nyota yako. Kila ninapolia bungeni au kuongea na wasaidizi wako, umekuwa ukisikiliza, umekuwa ukitusaidia. Kwa Mheshimiwa Rais tunakushukuru sana. Ukweli wako kwenye siasa unadhihirika kule Malinyi kwenye engo mbalimbali. Tukianza na masuala ya miradi ya barabara. Miaka michache nyuma, Malinyi kutoka vitongoji, vijiji vya pembezoni, huwezi kufika barabara kubwa ya TANROADS. Hali ni mbaya sana, hapafikiki. Lakini tuliahidi, na hata ulivyoingia unasikia tukisema bungeni, watoto wako sisi wabunge, umesema nitafanya, na wasaidizi wako wametuahidi, mambo mengi yanafanyika. Leo ninavyozungumza, jimboni Malinyi hakuna kijiji chochote kinachotumia fedha za TARURA hakina mradi unaoendelea kule Malinyi. Ukitoka Itete hapa Minazini kwenda pembezoni Madabadaba, kuna mkandarasi wa fedha zaidi ya milioni 650 anaendelea kuunganisha. Kutoka Itete Njiwa kwenda pembezoni, wananchi hao ni mashahidi, kule Ipera asilia kuna fedha na mradi unaendelea Mheshimiwa Rais. Kutoka Usangule kwenda Likea pembezoni, mkandarasi anajenga kurudishia hali sawa sawa. Kutoka Ngwelanga Mheshimiwa Rais kwenda Mkanga pembezoni, mkandarasi yuko site anafanya kazi. Kutoka Ngwelanga barabara kubwa ya TANROADS kwenda kule Kikove, kwa maana kijiji cha Lupunga, mkandarasi anafanya kazi na endelea vizuri. Kwa Mheshimiwa Rais, ninajivunia uwepo wako. Ninaamini hali ni nzuri sana chaguzi za mwakani, lakini wewe hauyafanyi haya kwa ajili ya uchaguzi. Ni kwa sababu unajua unaguswa, unajua watu tunakulilia, unajua tunakutegemea. Unafanya haya kwa ajili ya utu wako na sio kwa ajili ya siasa za kichaguzi. Mheshimiwa Rais, mimi nina mambo mengine kadhaa ya kuongezea. Swala la umeme sisi Malinyi ilikuwa ni historia, na hata hapa Morogoro wenzangu wanafahamu, wanatutaniaga. Ukisema kwenu Morogoro labda useme Ifakara hivi kama hapa. Ukisema Malinyi au Mlimba au Ulanga, watu wanakushangaa na kucheka, Wanajua huko magari yanakesha siku kadhaa nyakati za masika, wanajua umeme ni changamoto. Lakini hivi ninavyozungumza kwako Mheshimiwa Rais, Malinyi umeme umefika 75%. Kwa namna ambavyo nimezungumza na waziri, mpaka mwezi wa 12 mwaka huu 95% ya vitongoji vya Malinyi vitakuwa vimewaka umeme. Leo ambapo nazungumza Mheshimiwa Rais, magodauni mengi sana yamejengwa kule Malinyi, lakini miaka michache tu nyuma kabla yako tulikuwa tunapeleka mpunga wote wa Mlimba na wa Malinyi na wa Mahenge kuja kukobolewa hapa Ifakara. Leo kokote kuna viwanda vinaendelea kutukuta mwanzo mwisho. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, changamoto za mitandao ya simu huko kwetu pembezoni kidogo ilikuwa ni balaa. Hata simu ya kawaida tu ya vitochi mawasiliano tulikuwa tunabahatisha. Lakini leo ninao furaha kukufahamisha kwamba fedha ulizoleta na wasaidizi wako walikuja Malinyi kule, sasa kuna mawasiliano ya simu sehemu nyingi ya jimbo. Kijiji chetu cha mwisho Kilosa kwa Mpepo ambacho kinapakana na kijiji cha Kitanda cha Namtumbo Ruvuma kilikuwa kina mawasiliano kabisa. Mwaka jana nilikwenda na naibu waziri wa mawasiliano Injinia Kundo, kabla hajatoka alitoa maelekezo. Sasa kule kumewekwa umeme kwenye mnara wa Halotel, masaa 24 wananchi wanapatikana hewani. Na bahati njema zaidi, mwezi uliopita kule tumewasha 4G, watu wanaweza kupiga simu za WhatsApp zile video call kama wako Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais. Alkadhalika eneo la mjini kabisa kwa maana halmashauri ya Malinyi, ofisi ya DC, ofisi ya mkurugenzi, mawasiliano hayakuwahi kuwepo. Lakini leo fedha ulizotoa mwaka jana kupitia UCSAF milioni 350 tumemaliza ule mnara, tumeshaumaliza. Na leo hii ninavyozungumza, siku 5 tu zilizopita Mheshimiwa Rais, tumewasha kwa mara ya kwanza pale ofisi ya DC na halmashauri patapatikana kwa mawasiliano ya kawaida na hata internet tangu dunia imeumbwa. Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kwenye huduma ya afya inafanana na mengine ambapo wenzangu wameyasema. Hospitali ya wilaya sasa inakwenda kukamilika, vitu vingi viko tayari na imeshaanza huduma. Ambulance niliomba, Mchengerwa amenisaidia, tumepata 2, na dada Umi naye ameahidi muda si mrefu tutapata za ziada. Kimsingi uhitaji wa Malinyi ni ambulance kama 4 5, lakini tumepata 2, tunashukuru. Haya mengine yote Mheshimiwa Rais tunawaachia wana Malinyi, tutajua namna ya kufanya uchaguzi wa mwakani, maana hatuna namna ya kulipa fadhila zaidi ya kusema asante. Mheshimiwa Rais, miradi ya maji Malinyi, Ulanga, Kilombero yote sisi tunatumia midundiko, yale mabomba ya kupampu. Tuliwaahidi kwenye uchaguzi kwamba kabla 2025 haya madudu yatakwenda kuondoka, maana dada zetu na wake zetu walikuwa wanajazia mikono na vifua, wanakuwa mabaunsa kama wanabeba vyuma kwa ajili ya kupampu maji. Tuliwaambia mtakwenda kufungulia maji vyumbani kwenu, sebuleni kwenu, kama kwa shangazi wa Dar es Salaam. Hili jambo umeliona mapema, umetuheshimisha mapema Mheshimiwa Rais. Nina miradi zaidi ya 5 Malinyi inaendelea. Come to November mwaka huu kabla ya Christmas, kila kitongoji, kila kijiji Malinyi patakuwa pamewaka na mawasiliano, patakuwa pamejaa maji ya kutosha, yale maji tiririka kama ambavyo tumeahidi. Mheshimiwa Rais, haya yote haya yamefanyika kwa ajili ya jitihada zako, zamefanyika kwa ajili ya upendo wako kwetu. Na ninajua hapo ulipo kimoyomoyo unanitakia heri niendelee kuwa mbunge wa Malinyi miaka mingi zaidi. Na mimi nikutaarifu Mheshimiwa Rais, nimepokea baraka zako hizo. Mwakani wewe utashinda na mimi mwakani nitashinda, niendelee mbele zaidi. Na hata 2030 unapoenda kupumzika Mheshimiwa Rais, utakuwa umeacha misingi mikubwa Malinyi, Ulanga, Kilombero ya kutupa sisi nguvu ya kuaminika kuendelea mbele zaidi. Mungu akijalia labda 2040 au na 70 naweza nikapumzika kutegemea na nguvu zangu za wakati huo. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema hayo, kuna machache tu. Juzi kakaangu Shabibi alisema hata aje rais wa awamu ya 100 changamoto haziwezi kuisha. Na mimi nasema hata aje rais wa awamu ya 3000 changamoto haziwezi kuisha. Kwa muda taratibu unajitahidi kuweza kusaidia. Kwetu Malinyi lililo kubwa ambalo tunaliomba Mheshimiwa Rais, swala la barabara kuunganisha mkoa wa Morogoro na kule Ruvuma. Mnafahamu sasa hivi tuna hii barabara yetu, bahati nzuri kwa upendo wako mwaka jana uliingiza kwenye EPC plus F. Michakato imekuwa ikiendelea na tulisaini mikataba kwa maelekezo yako. Naona kidogo mambo kama hajakaa bado sawa sawa, mkandarasi hajafika site, lakini mazungumzo ambayo serikali inaendelea nao mabwana, tunawatakia heri yaende vizuri. Lakini kikubwa zaidi kama mbunge, ninakuomba Mheshimiwa Rais, kupitia bajeti hii ya sasa, wakati tunasubiri mchakato huo mkubwa, mimi ninaomba walau kilomita 50 au kilomita 40 kutoka hapa Ifakara Kusogea Malinyi kwa mwaka wa fedha huu ambao umeanza. Tutakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Sambamba na hilo, kuunganisha wilaya ya Malinyi na Kilombero kwa maana jimbo la Mlimba na jimbo la Malinyi kupitia kivuko cha Kikove. Kule mkandarasi yuko site anaendelea, tupo kama 55% hivi. Lakini tunakuomba Mheshimiwa Rais utusaidie kuweka msukumo kwa Wizara ya Ujenzi pamoja na Uchukuzi, walao lile gata na kivuko kiweze kuanza kabla ya Disemba mwaka huu. Maana kutoka Malinyi kwenda Mlimba leo hii lazima upite Ifakara zaidi ya kilomita 320, lakini kule shortcut. Mheshimiwa Rais, wewe ni mhifadhi namba 1, ni mshabiki mkubwa wa utalii. Ulifanya filamu ile ya Royal Tour, imetuongezea wageni wengi. Lakini pia kunakuwa na maeneo ya changamoto kidogo. Kuna hii swala la mgogoro wa mipaka baina ya maliasili, kwa maana maeneo mengi tumeyapandisha hadhi sasa hivi kuwa hifadhi, kuwa pori la akiba la Kilombero huku kwetu bondeni. Ni jambo la heri, sisi tunaliunga mkono, lakini makamishna wako wa TAWA, TFS na TANAPA wananipa ushirikiano mkubwa sana. Tunashauriana namna bora ya kutunza bonde hili, lakini pia muda huo huo kuangalia namna gani maisha ya wananchi yaweze kwenda. Kwa Mheshimiwa Rais, katika mchakato wa upandishaji hadhi pori la akiba la Kilombero, kuna baadhi ya maeneo kidogo tumeguswa, kwa maana maeneo ya vijiji yapo kwenye ramani ya vijiji yameingizwa kwenye jeni mpya. Sasa hili nilete tu ombi kwako. Sisi ni washabiki wa uhifadhi na wewe muhifadhi namba 1, lakini pia unajali maisha ya wananchi wako, basi linalowezekana tunaomba utufikirie penye uwezekano, basi yale maeneo yetu ambayo yameguswa yameingizwa kwenye hifadhi lakini ni ya kijiji pase, sio uvamizi, na kuomba mama yetu, ninakulilia uone namna ya kutusaidia. Mheshimiwa Rais, changamoto nyingine kubwa pale Malinyi, unavyoona miundombinu inaharibika kila siku. Tuna mto mkubwa pale Malinyi mjini unaitwa Furua. Mto hauna kinga, hauna kingo, mto hauna kina. Tunaomba msaada utusaidie, kwa maana kila mwaka mto unatiririsha maji pale mjini nyakati za masika, na tunaharibu barabara za TARURA na TANROADS. Kwa hiyo kila mwaka tunapata fedha za TARURA zaidi ya bilioni 2 kwa TARURA kuweza kutibu athari zinazotokana na mto Furua. Tunapata fedha zaidi ya bilioni 2 kutibu barabara za TANROADS kwa athari zilizotokana na mto Furua. Kumbe suluhisho la kudumu ni kudili na mto mwenyewe. Kwa Wizara ya Mazingira wanafahamu, tulishakwenda nao na watu wa NEMC na watu wa bonde. Naomba Mheshimiwa Rais nikukabidhi utusaidie hilo. Lakini Mheshimiwa Rais, kijiji chetu cha Ngombo kilichopo kwetu Malinyi iliazimiwa mwisho kifutwe kwa sababu ya umuhimu wake kama chanzo cha maji kupeleka kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere. Sisi kama wana Malinyi hatuna iana, na ilifikiwa mwisho, tulikubaliana wale watu wapewe fidia. Kwa hiyo mpaka leo watu hawajafidiwa zaidi ya shilingi bilioni 7 na milioni 200 zinazodaiwa na kijiji cha Ngombo, ili watu watafute sehemu nyingine ya kukaa, waache maji yaende kule bwawa la Mwalimu Nyerere kwa nia njema kabisa. Ninakuomba mama utusaidie pale inapowezekana waweze kulipwa na kuondoka kwa wakati, maana msimu wa kilimo hawalimi, wanaambiwa utalima hifadhini. Sasa bila kulima wanaishije? Kwa ni vema tukamalizana nao mapema wakaenda. Mheshimiwa Rais, la mwisho kabisa, swala la changamoto ya umbali kutoka Morogoro mjini mpaka Malinyi mpaka Tanganyika Masagati, mkoa wetu wa Kilombero wa Morogoro ni mkubwa sana. Tunaomba ikikupendeza mwaka wowote, sio jambo la dharura. Tunajua wewe rais wetu wa leo, kesho mpaka 2030, kabla hujaenda kupumzika, tungeshukuru tukipata mkoa wa Kilombero, maana kutoka Kilosa kwa Mpepo mpaka Morogoro kilomita 500, kutoka Masagati kule mwisho mpaka Morogoro kilomita 500. Kwa ili sio la haraka mama, lisikutie pressure, endelea kutuhudumia mengine ambayo nimeyataja, lakini ukirelax kabla hujamaliza 30 tunaamini utatuacha sehemu nzuri. Asante sana, karibu Malinyi Ulanga Kilombero.
Asante sana, tunakushukuru Mheshimiwa Antipas. Mheshimiwa Rais, sasa ni zamu ya Wanaulanga.